Zilipwe. Na jambo hili serikali imetoa tamko kwamba hakuna jambo kama hilo, lakini jambo hili linaendelea. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu ameshafariki, unataka faida gani tena? Na huyu alikuwa ni mlipa kodi wako kama serikali. Kwa hiyo ni kuachilia kwamba ameshafariki. Sasa mwenyekiti, jambo hili limejirudia mara nyingi sana, na serikali imekuwa inatoa majibu kwamba hakuna maiti inayozuiwa, lakini ukweli maiti zinazuiwa baada ya mgonjwa kufariki. Sasa ifike serikali jambo hili iseme kabisa, na zile hospitali waambiwe, maana wanasema hayo ni matamko ya wanasiasa tu, lakini wanasiasa gani? Ni swala la serikali. Kwa mwenyekiti, nilikuwa naomba jambo hili nalo liweze kuangaliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine, mwaka huu sisi mkoa wa Dodoma tumepata mvua kidogo, na ukweli ni kwamba hatujapata mazao kabisa. Sasa njaa imeanza, na kwa mfano kilo 20 kwa sasa inauzwa mpaka 22,000, lile debe si tunaita 22,000. Ina maana kufika mpaka Novemba inaweza bei ikaongezeka zaidi. Hoja yangu mimi nilikuwa nataka niseme kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, tathmini ifanyike katika maeneo yetu, tujue kwanza upungufu wa chakula mapema, ili kama ambavyo NFRA huwaga inaleta chakula cha bei nafuu, jambo hili lifanyike mapema zaidi, ikiwezekana ndani ya mwezi wa 6 wananchi wetu wauziwe chakula cha bei nafuu. Kufanya hivyo wataweza kuwahi kuliko bei kupanda, ili kile watakachonunua waweze kuhifadhi walau kiwafikishe katika miezi mingine ambayo inafuata. Lakini mwenyekiti, kwa ujumla katika jimbo langu la Bahi, mimi nataka niseme naishukuru sana serikali, na kama kupendelewa na Mheshimiwa Rais, mimi nimependelewa sana Bahi. Mambo makubwa nimefanyiwa. Swala zima la afya, hospitali yetu ile ya wilaya imeboreshwa kwa kiasi kikubwa, ongezeko la majengo kuwepo emergency, lakini na wodi mbalimbali za wanaume nazo zimeongezeka. Lakini tumepata kituo cha afya, na juzi hapa tumeahidiwa na fedha zimesikia zimeshaanza kuingia, tutapata kituo cha afya kingine, na kituo kile mimi niliwahi kukipropose kitaenda katika kata ya Mtitaa ambacho kitahudumia tarafa nzima ya Mwitikila. Lakini tumejenga zahanati 17, vijiji 19 havikuwa na zahanati. Kwa hiyo zahanati 17 tumejenga, tumebakisha vijiji viwili tu ambavyo havina zahanati, kijiji cha Mchito na kijiji cha Ngome. Lakini mimi ni matumaini yangu kwamba hivi navyo tutamalizia ili kwamba huduma ianze kupatikana. Lakini swala la umeme, tumepewa vitongoji 15 na kazi kubwa inafanyika. Na mimi idara ya TANESCO wilaya ya Bahi niipongeze kazi kubwa wanaifanya, na tunaiomba serikali iongeze zaidi kama ambavyo tuliahidiwa vitongoji 90 mpaka 70, basi jambo hili liweze kuja haraka. Wananchi wetu wana shauku ya kupata umeme katika maeneo yao. Kuhusu swala la maji, kwanza niishukuru sana serikali kwa namna ambavyo mmeweza kusambaza na kuleta miradi mingi, lakini kipekee ni washukuru shirika la Water Mission kwa Bahi, wamefanya kazi kubwa. Tumepata miradi 8 ambayo imeleta manufaa makubwa katika wananchi wetu. Swala la barabara.